Alright, time nyingine tena tunakutana kushare mastori ya entertainment. Kama unaofahamu, mimi naitwa Chris Favors na niko na miongoni mwa rappers ama wasanii ambao wanafanya poa sana. Inawezekana hujapata time ya kuwasikia, lakini ni watu ambao wanaleta noma sana kutoka katika area hii ya 255. Hey, what's up, man?
What's good, man?
Feeling great, man. What's your name? Kwa sababu watu wanataka kufahamu jina lako before anything.
My name is Brakxx, B R A K double X. Yeah, that's my name.
Okay. Safi bro hapa.
Victor the Traveler.
Yeah.
Yeah, yeah.
Na wewe nimeambiwa kwamba ni producer hapa, sio?
Mi ni producer, ni msanii pia. I do everything, kila kitu.
Okay.
Videographer, kila kitu yani. Hapo wanapokuja ndo wanapopokelewa yani. Yeah, there's Nu Bongo Wave.
Okay. Safi mzee baba hapo.
Naitwa Chief B, ndo jina la kisanii. Mi ni mwimbaji na nachana pia, na niko hapa I'm the Next Studios hapa. Yes.
I'm the Next Studio ni studio ambayo wanaweza kusema ndo inasimamia mziki ambao mwenyewe mnaufanya, right? Nu Bongo. Niongee kwanza na wewe kama producer. Watu wanataka kufahamu Nu Bongo ni nini, kwa sababu tunasikia Bongo Flava na aina tofauti tofauti za muziki. Nu Bongo ni nini?
Nu Bongo ni mziki wa kizazi kipya. So wewe unasikia kwenye jina kwenyewe unasema new, so ni kitu kipya yani. So ni sound tofauti, tunajaribu kupush yani wave ya bongo. Kwa hiyo mziki wa kizazi kipya. Sio wenyewe watoto wa kizazi kipya wa Dar es Salaam, wa Tanzania hapa hapa. So tuna push the new wave. Kwa hiyo ukitaka vitu vya tofauti ambavyo hujawahi kusikia, ambavyo havijapata nafasi on the media like that, so ndo Nu Bongo. That's the Nu Bongo wave. Yeah.
Nimesikiza tracks, kuna tracks umeplay, nimezisikiliza before tujaanza interview na nini. Nimesikia unyamwezi sana unatembea humo ndani. Hii ni nini, kwamba ndo style hii ya Nu Bongo, kwamba anayefanya muziki huu lazima awe mnyamwezi mwenye uwezo wa kuflow kinyamwezi na nini?
Amna wewe tu, lakini sasa kama mjanja si unajua mtu akiwa mjanja wewe mwenyewe unajua ni mjanja. So Nu Bongo ni yenyewe inaongea kama yenyewe. Kama unajua unafanya vitu tofauti na kawaida, wewe ni Nu Bongo wave. Sasa so lazima uwe Mnyamwezi. Kama Mnyamwezi ni Mnyamwezi tu yani, uwezo kubadilika. Yeah, that's the Nu Bongo wave. Yeah.
Sounds good. Bro hapo ni rapper vile vile najua, sio?
Ndio babu, ndio. Naitwa Chief B. Yes.
Safi. Labda wewe tuambie sasa, kwa sababu naamini upo hapa studio I Am The Next, ndio? Upo tangia lini labda, na nini plani zenu nyinyi kama wasanii ambao mnafanya kazi chini ya I Am The Next Studio?
Sasa mi nimekuwa hapa kama miaka 2 sasa, na tulikuwa Lufungira actually, tulikuwa karibu na mlimani kule, tukahamia hapa na tumekaa hapa kama mwaka mmoja hivi, na kwa sasa kuna wasanii wengi tupo hapa, tunatengeneza album kila mmoja wa wasanii, wengine wanatengeneza single na tunafanya kazi kutoa video sasa hivi. Na sasa hivi yani project yetu kubwa sasa hivi ni New Bongo Fest. Na New Bongo Fest ni tamasha mpya ya hii New Bongo, hii alivyokuambia ni nini? Mziki wa kizazi kipya, na tunajaribu kuonyesha ni talent yetu yani kwenye platform yetu wenyewe, cause yani tumepata shida sana yani kupata watu ku believe in what we're doing sasa hivi, sawa. So tukaingia mfukoni mwetu, tuka join forces kabisa wote na tukajenga hii platform, na itakuwa New Msasani Club hiyo Jumamosi, na itaanza saa 5 na mpaka saa 6 usiku, na kuna activities nyingi sana kwenye hiyo siku tumeshaandaa. So yani tunataka Watanzania wenzetu yani njooni, vijana njooni, yani tuwe pamoja pale New Msasani, tu enjoy mziki mzuri, mziki mpya kabisa, yani sio mziki unaosikia kwenye radio kabisa yani. Unajua tumechanganya sana, kuna flavor nyingi sana, so hip hop tu, kuna R&B, kuna matrap, kuna afro pop, yani kuna kila kitu yani kwenye hiyo New Bongo yani. Kipya kabisa yani hauwezi ukaenda sehemu ukamwambia mtu oya umeshaisikia New Bongo au unamjua huyu mtu, akwambia oh yeah, lakini yani hafanani na huku, hafanani na huku, yani sisi tofauti kabisa yani. So kama bongo kweli ni wabongo, lakini muziki wetu ni tofauti kabisa yani. Ni New Bongo, ni New Bongo.
Safi, nitakuja baadaye nikuulize vizuri kuhusiana na hiyo event ambayo mnaifanya Jumamosi Msasani Club. Tutakuja tupige story, lakini kwa sasa labda niongee na producer. Unaamini mmejipangaje kuja kuleta competition kwenye muziki, kwenye industry, kwa sababu tunaamini kuna muziki ambao umeshika nafasi na unafanya vizuri zaidi. Nyinyi kama watu ambao mnaifanya Nu Bongo, nadhani ni watu wachache sana ambao wanafanya muziki wenu, shela muziki wa aina hii. Nini ambacho mnaamini kitausaidia muziki huu kusimama na kufanya vizuri?
Utofauti. Alafu unajua kitu kimoja, sio mimi peke yangu ninayofanya. Umeona jamaa tu hapo, sio wawili tu hapo, tunaweza tukachafua daa nzima tu kwa miziki tulionayo yani.
Basi yani ndio hivyo. Cha muhimu ni unajua katika muziki ni utofauti. Sisi tunacholeta kwenye mezani ni utofauti na kujaribu, tunajaribu kupush, yani kujaribu vitu tofauti. Sio muziki peke yake, hata muziki wetu ukiusikiliza sio yani tu umesikiliza nyimbo, na ni experience nzima yani. Hata mixing ya nyimbo yenyewe, nyimbo inatoka sikio hili mpaka sikio hili. Umeona? Hatufanyi tu tumalize, yani tunatengeneza kitu ambacho kinachukua muda na kina mikakati na nini. Hata mashairi tunavyoandika kuna ujumbe mule ndani. Kama tunakupa vibe, tunakupa vibe kweli yani. Na kama tunakupa video, hata video zetu sio za kawaida. Master tu hapo mwenyewe muulize kwamba kazi zake anazofanya mwenyewe atakudatisha, umeona? Kwa hiyo kuna forces kibao na ni movement kubwa yani, sio mtu mmoja anayefanya. Kwa hiyo the fact kwamba tuko watu ambao tunajua afu tuko wachache tunafanya hii kitu, lengo letu ni kuinspire watu wengine wanaokuja na wewe wenyewe wafanye pia. Hautaki tu kufanya sisi peke yetu, umeona? So katika game kuna watu wanafanya muziki, watu wengi katika. Sisi hatujaja kushindana na mtu. Hatujaja kusema kwamba muziki wetu mkali kushinda wewe. Tumekuja kukupa wewe uone, afu wewe mwenyewe ndio utaamua sasa. Ukishasikiliza utaona kama hiyo, je, kweli washikaji wanasema wanachofanya ni kweli au wanazingua. Kwa hiyo mwenyewe njoo tafuta tu kwenye mitandao ya kijamii, Instagram wapi, sikiliza. Ukielewa mwenyewe utaelewa. Kama unaona tunazingua fresh, yes, rudi tena usikilize. Ndio hicho kuchokwambia. Kwa sababu muziki unabadilika, hamna competition, ni vibe yani. Umeona? Sisi tunajiamini kunachotengeneza kitu kizuri ambacho kina standard. Yeah, hiki ndio kitachotofautisha na watu wengine wanaofanya muziki. Yeah.
Safi, producer, kwanza nani kugusia kuhusiana na issue inaenda kutoka Jumamosi Msasani Club. Watu wataka kufahamu labda nini kinaenda kufanyika pale mbali na hizo rap battle, kwa sababu nimesikia kuna issue ya rap battle, si ndio? Nini hasa ambacho ukiacha rap battle, yani hebu labda elezea hali nini kinaenda ku happen siku hiyo Jumamosi.
Yeah. Jumamosi kutoka Mapinduzi Revolution ndio tunataka kufanya kwa sababu ni siku nzima. Event nyingi zinazofanyika ni tu unafanya tu performance, lakini tofauti yetu tutakuwa kuna fashion pop up. Unaona kama t-shirt yangu nilovaa inaitwa Dar es Salaam. Hii ni brand hapa Bongo na hii kofia yote ni brands zimetengenezwa hapa Bongo na Watanzania. Kwa hiyo tutakuwa na platform, kutakuwa na fashion pop up kuanzia saa 5 asubuhi. Kwa hiyo watakuwa wanakuja hapa wanauza bidhaa zao, local brands za Bongo hapa wanatengeneza nguo zetu hapa hapa Bongo. Kwa hiyo tunawapa platform pia. Kama sisi tunafanya muziki, kuna watu wengine wanafanya sanaa ya kuuza nguo, sanaa ya vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo wanachora, wachoraji watakuwepo pale. Kwa hiyo it's a whole experience. Yaani ukija pale tokea asubuhi mpaka jioni, tutahakikisha kwamba mpaka saa 6 usiku kwamba una enjoy siku nzima. Kwa hiyo just come experience the new wave, come experience vibe tofauti ambazo hujawahi kuzisikia, ambazo uone kwamba kuna watu wanafanya vitu kama hivi ambavyo ulikuwa hujui. Kwa sababu shida yetu ni kwamba sio kama vitu vyetu vibaya, hawana ile exposure. Kwa hiyo Jumamosi itakuwa yani furaha, yani watu watakuwepo kibao, vibe itakuwepo la kutosha, yani uta interchange ideas na watu, utajifunza vitu tofauti tofauti ambavyo ulikuwa hujui, utakutana na watu wengine wanaopenda vitu unavyovipenda, kwa hiyo utapata connections na nini. Wewe njoo tu, come through yani. Yani cha kukwambia wewe njoo. Usipopenda yani sijui kama utakuwa na shida gani wewe mwenyewe. Yeah.
Safi, niongee tena na bro pembeni hapo kwamba Jumamosi tutakuwa na rappers kutoka hapa I Am The Next Two au kuna rappers wengine nje watatoka kuja kujoin?
So yes, kuna rappers wa I Am The Next, kuna rappers wa Dar es Salaam na tuko wengi sana yani kuna, yani just to name a few, kuna Mike Toretto, kuna mimi Chiefy B, kuna Victor the Traveler atakuwepo, kuna Brax hapo atakuwepo, kuna Mexicana Cortez atakuwepo, kuna Mexicana Cortez atakuwepo, kuna Loco Spit atakuwepo, kuna Michael Love atakuwepo, kuna nani nimesahau, Remy atakuwepo, kuna nani namsahau pia, kuna HIM atakuwepo pale, kuna Pablo atakuwepo pale. Yani tuko wengi sana. Naomi Sia mwimbaji pia wa R&B atakuwepo pale, kuna Aquera, yani mtu yani yule wa Afropop, yani ana zile beats, yani zile mdundo, yani mdundo wa ukweli, yani dema akisikia lazima akatike yani. So yani washikaji lazima tuje kama vijana, lazima wote tukuwepo, yani tuwepo pale yani because hawa wasanii unaona sasa hivi yani ndio the future yani. So we njoo mapema ili watu wakisha blow hawa watu wote yani we ndio ulikuwa wa kwanza kuwaona kwenye Nu Bongo Fest. So njooni yani, njooni tupe shavu yani, tuwe pamoja pale, tu exchange ideas kama mshikaji wangu alivyosema hapa, and ili uweze kukutana na watu tofauti na watu pia ambao wana share the same ideas na wewe pia yani. Njooni sana yani, ile the pop up inayofanyika kuanzia saa 5, so event inaanza saa 5 na kuanzia saa 5 mpaka saa 10 kutakuwa kuna pop up. Pop up kuna ma designers kama Hisap, kuna designers kama Mbezi Theory, kuna designers kama nani hawa, nasahau Yani wapo, nimesahau.
Afropolitan.
Afropolitan, yes, Afropolitan wapo na Sao Sao to Kings and Queens wapo. Kuna Classy Scent wapo wanauza perfume pia. Kuna wapo wengi sana yani ukiingia kwenye Instagram yetu pale in New Bongo Fest utaona wote brands zote watakuwepo na wasanii wote watakuwepo pia. So please, yani wote njooni, ni 5000 tu, 5000 tu, yani 5000 tu unaingia kuanzia hiyo saa 5 inavyoanza mpaka saa 6 usiku inavyoisha yani.
So you already know, tukutane Jumamosi Msasani Club saa 5 kwa uchakavu wa 5,000 tu unaweza kupata kuenjoy burudani kutoka kwa I Am The Next na kuenjoy mziki huo wa New Bongo, au sio bana?
Wewe mpige kitu kimoja. So unajua muziki unaona unabadilika jamani. Tukao na Zilipendwa, saa wakaja Bongo Flava. Sasa hivi this is the new wave, this is the new Bongo wave, umeona? Sasa wewe kama unakuwa mbishi, usiwe mbishi. Jua kwamba times zinakuja, vitu vinabadilika. This is the future, man. Come catch the wave. Come catch the wave 25.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.